Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. GODBLESS EJ Lema katika mtandao wa Twitter amekosoa kauli ya msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ambapo alisema ukileta uchochezi sheria ipo. Alikuwa anafanyiwa mahojiano na Clouds TV. Nataka nisome kile ambacho GODBLESS Lema ameandika kuhusu kauli ya msemaji mkuu wa serikali, na nukuu kile ambacho ameandika GODBLESS Lema: "Vitisho vyenu si nguvu, bali ni udhaifu uliovaa koti la mamlaka. Serikali inategemea hofu kuendesha wananchi wake, tayari imepoteza uhalali wa kuongoza. Demokrasia haifi kwa risasi, hufa taratibu kwa ukimya wa hofu, lakini wananchi hawawezi kukaa kimya milele. Kadri vitisho vinavyoongezeka ndivyo sauti zao zinavyovuma kwa nguvu zaidi. Wenye kuogopa sauti ya wananchi tayari wameshashindwa kuongoza, kwa sababu uongozi wa kweli si mabavu, bali ni hoja, uwazi na haki. Historia daima huadhibu anayehubiri vitisho badala ya kuheshimu haki. Ni hukumu ya kimya kimya, lakini yenye uzito usioweza kuzuilika. Siku zinakuja za haki kushangilia uwezo na sifa zake." Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter akimjibu msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kwa kauli yake ambayo amezungumza kwamba ukileta uchochezi sheria ipo. Una maoni gani kama mwana KOA TV? Ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, ukitoa nini mtazamo wako kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema, moja ya wa makada nguli kweli kweli kutoka katika chama cha Chadema. Jina langu Dio TV, tukutana wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.